Ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Igũta ciarega kũrĩma, arĩa tũkenagia Ngai tũmũkenie rĩu. Mbura ĩ hakuhĩ kura, magetha moneke. Igũta nĩ cikare thĩ cikue nĩ ng'aragu. Uga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega Kwarĩrio nĩwe Mwathani, nĩngwenda kwarĩrio nĩwe Jehova, nĩngwenda kwarĩrio nĩwe
Nĩngwenda kwarĩrio nĩwe, nĩngwenda kwarĩrio nĩwe, ngoro yakwa ĩhone.
ngoro yakwa ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, mwĩre ndũgĩũke, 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 ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke,
Ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone.
ngoro yakwa ĩho. Tuenende mbele za Jehova, kila mmoja wetu jifungue mbele za Jehova. Takaza moyo wako, takaza mawazo yako, ili ukaweze kusikia neno la Bwana. Takaza mawazo yako, ambie Jehova ungependa kusikia kutoka kwake katika jina la Yesu Kristo. Jitayarishe kusikia kutoka kwa Jehova, jitayarishe kusikia neno la Bwana. Mayando ribaboyanda rimasia Jehova, hakuna aliye kama wewe Yesu. Ninakuabudu Baba, ninakutukuza Emanueli. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu, ni wewe tunaabudu, ni wewe, ni wewe Jehova. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Wakati wa neno Baba, naomba ututakaze, tuoshe na damu yako, takaza anga ya wakati huu Mfalme, nifunike na damu yako, tufunike na damu yako. Na kushukuru kwa kutuleta pamoja Mfalme. Roho Mtakatifu tamaraki, maana wewe ni mwalimu, nena nasi, tufunulie aliyo sirini. Naomba mafuta ya wakati huu, nipake mafuta mapya ya wakati Mungu wangu, nikaweze kunena, nikaweze kusema kulingana na mapenzi yako Yesu. Tusaidie kuelewa maandiko Jehova, tusaidie kutenda kulingana na maandiko. Ninaomba Kristo mwana wa Mungu kakubali kuwa pamoja nasi, maana wewe ni Mungu wetu. Naomba utamaraki Roho Mtakatifu wa Mungu, tamaraki Yesu, tamaraki Baba yetu. Naomba presence yako iwe pamoja nasi. Naomba Yesu katusaidie kutulia, tusaidie kuelewa maandiko na kutenda kulingana na maandiko, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen, amen, amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Tunaendelea na kusikia message yenye tulianza juzi, ni about faithfulness, kuihokeka, na leo tunaona kuwa mwaminifu nyakati zote, ama faithfulness in every season. Faithfulness in every season, kwihokeka mahinda-inĩ mothe, mahinda-inĩ mothe. Na tutafunzwa na mtu mmoja kwa Biblia mwenye anaitwa Joseph. Tutamwona katika Genesis 37 karibu yote and 39 karibu yote. Ndiye atatufunza siku ya leo. Nawakaribisha nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda na ninajua Kristo anawapenda. Nikirudi nyuma kidogo, ningependa nirudie tu kidogo niseme kwamba last Sunday tuliweza kuona machache on faithfulness in small things. Machache machache yenye kila mmoja wetu anastahili kuwa mwaminifu nayo. Yale tu tunakutana naye yenye tunaona ni ndogo kidogo kidogo pale na pale, na tukaona matokeo yake. Na siku ya leo basi Jehova ametuleta pamoja, maana amejua na ameona bado hatujajua mambo ya faithfulness. This time ni in every season, kana ni mahinda me mothe, na ndio maana Jehova ametuleta pamoja. Na kwa hivyo tutaenda moja kwa moja tufunzwe na Yusufu mwenyewe, ama na familia yao, ama na familia ya Jakobu. Lakini sana sana mwenye anatufunza about faithfulness ni Yusufu mwenyewe. Ningependa tuende kwa Genesis 37. Kwanza tufikishe 1 to 11, lakini tutaenda verse by verse kit ili tuweze kushikanisha pamoja.
Mwanzo 38. Basi
37 Kate.
37. Mwanzo 37. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Silpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Tufikishe pale kwanza. Nadhani kila mmoja wetu anafahamu hii hadithi ya Yakobo. Na ni kila mara tunapofunzwa na familia, huwa mimi ninajua na ninajijasia kwamba kuna familia ziko na shida ama Jehova angependa kunena nazo siku ya leo, idha ni yangu idha ni yako, maana si zote tuko na familia isipokuwa labda wachache. Na ninajua Jehova atatutendea mema. Kwa hivyo tunafunzwa na hii familia kwamba walikuwa wengi. Yakobo hakuwa mke mmoja, walikuwa wengi na watoto pia walikuwa wengi. So wakiwa pale walisettle mahali kunaitwa Canaan. Wewe unajua kwenye umesettle kana kuria wikaraga. All the same, hatuambiwi mambo na the neighbors, lakini tunaambiwa familia ya Yakobo. Tunaona kuna kijana hapa mwenye atatufunza about faithfulness, na tutafunzwa na yeye akiwa at early age. Kama vile niliwaambia kwamba faithfulness inaanza na sisi kule nyumbani, si hapa kanisani. Ikiwa umeshindwa na kuwa faithful kule nyumbani kwako ama kwenu, huwezi ukawa faithful hapa kanisani ama kazini. Kwa hivyo tunaianzanga pale pale mtu akiwa young. So unakuja nayo, tunasaidiwa na Jehova. Though tukimalizia tutaona ni tunda la Roho Mtakatifu, ni tunda la Roho Mtakatifu, lakini tutasoma venye ilivyo saa hii. Kwa hivyo tunaona huyu kijana sasa alikuwa anachunga kondoo pamoja na wao wengine wakati ule. Alikuwa anachunga kondoo na wale wengine na watoto wale wengine wao ama step brothers, na wakawa pamoja. Ni wapi tunaona faithfulness kwake? Na ni wakati tunaambiwa na Biblia kwamba Yusufu wakichunga kondoo na wale wengine na brothers wale wengine wenye si wa mama moja na yeye, lakini ni wa baba moja na yeye, Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yusufu kulingana na venye alikuwa na venye alielewa kwamba aliona ni vyema ndugu zake wakitenda mabaya aende aambie baba yake. Hiyo ndio area ya faithfulness. Lakini ningependa tuangalie sisi zote sasa venye tumewaishi na venye tunaishi hata saa hii, wale ambaye ni watoto, wale ambaye tulikuwa watoto wa fulani ama wazazi fulani. Kama wakati ulikuwa young na mkifanya kazi pamoja, ulikuwa unaripoti mabaya ama ni kufunika? Hata saa hii. Na nikasikia kwamba hata saa hii kunao tuko na watoto na kuna mtoto angesema ningependa tufanye hii kitu lakini mamu asijue. Tufanye hii dadi asijue, ama mume wangu asijue, mke wangu asijue. So kuna mambo na siri, na hiyo mambo ya kuweka dhambi na unafunika, hiyo ni unfaithfulness in a family. Lakini maana Yusufu alikuwa faithful, angeona mabaya tu na ndugu zake, ama kenye wametenda na huko kwa forest, ama kenye labda walitendea mtu, angeambia baba yake. Sikia, hiyo ni moja. Hiyo ndio inatuonyesha tukiwa nyumbani, tukiwa kwa familia, hiyo ndio inaonyesha ya kwamba wewe ni faithful, sio na mambo na kufunika dhambi. Ya kwamba mnatenda mkiwa wawili lakini mmefunika. So mimi nilikuwa ninaona, hebu angalia ni how many glasses and plate zenye tume break kule nyumbani, ikombe ile turagite na kuna thani na tugakunika kana tugaikia kioro. Mamu atagundua kuona ni moja tu imebaki ama hakuna. Na kila mmoja wao akiulizwa ni nani, hakuna. Na kunyamaza ni kunyamaza.
Hiyo ni sign ya unfaithfulness. So in one way or the other tumekuwa unfaithful, na ndio Jehova ameleta huyu kijana mdogo wa 17 years atufunze siku ya leo on how to be faithful in our families. Koguo ndahotaga kuhithĩrĩra mehia, na kwaga kuhithĩrĩra mehia kũu nĩkuo kwĩhokeka. Wewe rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo ũgoci. Ndoiga kuhithĩrĩra mehia ati kuna mambo pastor hawezi akanjua. Juu sasa sisi ni wa familia ya Kristo. Turudi hapa kwa familia ya Kristo, hapa kwenye tuko kwa mwili wa Kristo, kila mahali kwenye hii familia ya Kristo imefika in the whole world. Ya kwamba ukiona mtu anasema ya kwamba hii ni yetu wawili, singependa pastor. Aya. Hii ni moshene, singependa pastor. Kwanza wanatumia hiyo jina, na hii ni moshene. Huyu mtu bado hajakombolewa, na in one way or the other ako na unfaithfulness, anakwaga kwihokeka. Rĩrĩa wehokeka thĩinĩ wa family, twehokana kana watuĩka mwĩhokeku, mũndũ nĩ oimbũraga mehia make marĩa ekĩte. Koguo we start from there, twambagĩrĩria kũu tũrĩ mĩciĩ-inĩ. Ni lazima pastor ajue. Ruben, ni lazima pastor ajue. Ni lazima pastor ajue. Mimi huwa ninatumia Mama Jimmy juu ni yeye nimeajiri hapa tu, na ninajua afanyangi hivyo. Tutafanya hivi Mama Jimmy, tufanye hivi, tufanye hivi, na sio lazima pastor. Hii ni yetu wawili. Mbora asijue ni kuonania kwina kwaga kwihoke? Kwaga kwihokeka. So mimi ningependa sasa tukifika tu kwa hii verse 2, kila mmoja wetu sasa ajiangalie ni kuri wanahithĩrĩra no kahitha mehia. Na ungependa fulani anjue, ungependa fulani anjue, na unafanya ukiwa umejificha, lakini ungependa fulani anjue. Ni kwa nini kuna unfaithfulness? Amen, amen. Basi tuendelee, maana kila mmoja wetu amejiangalia, ameona area yake ya unfaithfulness. Sasa tusonge mbele, tuendelee.
Basi maana
Unaona hata microphone kuna kwenye inaficha. Matokeo yake ilikuwa ni gani? Kwa wale ambaye tumekuwa faithful, wale ambaye ni faithful to our parents, si kwamba wanapendwa na kila mtu. Matiendagwa ni andu othe. Matiendekaga. Yeah, sawa. Andu acio ni mathuragwo, andu acio wao watu wanachukiwa. Basi tunaona nini? Baba yao naye, unajua naona, alikuwa naona kwa watoto wangu wote Yusufu ndiye faithful. Wacha sasa tufunzwe na baba ama tukatae mambo yake. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wana wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kumbuka alikuwa na ripoti, maana he is faithful. Na tuseme hata wale ambayo wamekuwa prefect shule wakiripoti watu sana, si kwamba watu watawapenda. Lakini mwalimu mkuu ama mwalimu mwenye class teacher atapenda huyo mtu zaidi, maana anamsaidia kazi na yeye ni mwaminifu kwa area yake. Lakini tunaona kuna kenye sisi wazazi tunafunzwa ama tunakanywa, na ningependa kushauri wazazi pamoja nami kwamba huyu mzee, yes, ni sawa alikuwa na watoto wengi, lakini ni aseparate kasiana. Na hii ni mbaya. Hii ni mbaya kwa wale ambaye tumejuana na Yesu. Hata ikiwa mtoto ni faithful, tafadhali usichukie hao wengine. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata ikiwa kunaye wa hapa kifua, hapa ninasema kunaye unamleta hapa, unamleta hapa kapapama kamama. Hata ikiwa hivyo, hata ikiwa unaona hakika huyu ndiye damu yangu, usichukie hao wengine.
Usionyeshe kitu kenye kitaonyesha hao wengine kwamba huyu ninampenda kualiko. Yes, the young man was faithful, but naye baba alitenda mabaya yenye tunafunzwa sisi wazazi. Nasema ni pamoja nami juu hata mimi niko na watoto. Tunafunzwa sisi sote na tunafunzwa na maandiko ate Jakobu ni sawa ni amwendete. Ukisikia kusema amempenda ate ni amwendete, ni kumaanisha kulikuwa na boundary. Kulikuwa na sambo? Aliwekea hao wengine some boundary. Ni sawa, nyinyi ni watoto wangu, lakini kwina kale gakwa. Haleluya wazazi. Kwina kale gakwa. Kwa hivyo tunafunzwa siku ya leo tuige ciana ciothe hamwe tuciigananie. We equalize our children. O gucigana ona ũhũthũ wa mũndũ. Usichukie mtu juu labda ako na weakness fulani, kwamba yeye ndiye anatenda dhambi sana ama yeye ndiye anatenda mabaya sana. Huyu mwingine naye mwenye ni upright, mwenye ni faithful, unamweka kwa kifua na unaonyesha waziwazi kwamba huyu ninampenda. Ciana ciothe tucigananie. Niki? Kwa nini? Wacha tusikie. Athire tu an step ya akigurira mwana yendete nguo. Hey, na wengine ndio na gutena gwicokia ona banda mbegu ya gwika atia ya gwicokia. Hao wengine hawajanunuliwa nguo. Hao wengine we, sawa, alikuwa na sababu zake, ni sawa, lakini hao wengine walimweka wapi? Wakasema sawa, tunaona tu, tunaona. Na ikawa hivyo. So vile alinunuliwa nguo na hao wengine hawakununuliwa, waliendelea kumchukia. So wewe mzazi pamoja nami tafadhali, wale ambaye tuko na watoto, vile unaonyesha kwamba hao wengine huyu ndiye unapenda, ukumbuke urethera uyu ngwirima ucio wendete muno. Jina la Yesu lipewe sifa. Ne tuigananie ciana. Riu aciari ni mukungirira muno, uguo niguo kuri. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuigananie ciana mune. Ni tiga gucunga. Tuigananie ki? Ciothe, akorwo ni cia nda yaku, akorwo ni ciaku, ni cia muthumo waku, ciigananio. Gutika mami kana ndandi. Wote ni watu. Ujue venye utandiro na weakness yenye unaona kwa huyu. Undiro nayo. Na ingine mbaya zaidi ya wazazi ni kwamba ukijua amenemiwa upande wako. Kama sasa huwa ninalipiti hiyo sana. Kama sasa kwa watoto wangu wote, Masi ndiye amenimiwa upande wangu. Miriam na Ruben ninawaweka wapi? Kanyanga nje wewe. Na wote ni wangu. Tunawaweka pamoja maana wote ni watoto wetu. Onakorwo gwikoga gukenagia oku, of course gutingiaga ũguo. Gutiagaga ũguo, especially karia obedient. Ringi gagagutunga nigakuonagia ningwendete. Hiyo. Yes, kuna kuwa na kitu kama hiyo sasa, lakini hakikisha ikiwa wewe ni mzazi umefanya nini? Umeequalize watoto. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo ũgoci. Nĩkĩ tũragirĩrĩria nĩ mbara ya rũciũ? Njũragano. Nĩkĩo tũrahinga rĩu. Na njia hiyo ukiwa mzazi unaonyesha faithfulness to your nini? To your children. Njĩra ĩyo ya kũmaiganania wonekanagia we wĩ mwĩhoke. Ni kĩrĩ ciana ciaku. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo ũgoci. Na ndio maana unaona wakati huu yenye tuko ciana nyingi mũno nĩ irahika tene, igakorwo ikanyua ma drugs, wengine wana marry very early, wengine wanatoroka kwao, wengine wanakunywa drugs kwa sababu ya vile wanatreatiwa nyumba. Wanachukiwa na wazazi. Na mzazi anaonyesha hakika mimi sikupendi wewe. Mpaka mmoja alilia akiniuliza, kwani mimi ni wa nani? Ningependa basta uniulizie mama yangu ama baba yangu, mimi ni wa nani? Hiyo ni challenge kwetu. Mimi najua niko out na najua nitarudi tu, wacha tuendelee. Sasa tunafunzwa na Jakobu, tunakanywa na yeye, tunafunzwa na yeye kwamba hakutenda mema. Tuendelee.
Yusufu akaoga
Mwenye amependwa zaidi akaanza sasa kutumiwa na Mungu. Nwiri uti kwenda gwake kwendwa. Kendirwe. So ana choice pale guti mundu tendete kwe kendwa. So akaanza kutumiwa na nani? Na Mungu. Mungu anaweza kunenea yeyote, either ameokoka ama hajaokoka. Kama sasa anatunenea. Si ni kweli? Saa hii anatunenea kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo Mungu anaweza kunenea yeyote, sio lazima ungonjee ndoto. Sio lazima ungonjee maono. Hata Mungu ananena nasi kupitia kwa nyimbo. Anaweka hata kwa dhamiri yako ama conscience yako ama spirit yako, unawekwa ujumbe. Kwa hivyo Mungu ananena nasi kila wakati, kila season ananena nasi. Huyu kijana mdogo wa 17 years akaanza kunenewa na Jehova. Jehova akaanza kunena na yeye. Na hata tusiposoma, najua wengi wetu wanajua hizi ndoto zake. Zilikuwa mbili. Na ya kwanza ilikuwa ni kwamba meaning yake kwamba ndugu zake watamuinamia. Ya pili ni ndugu wote pamoja na wazazi watamuinamia. Na vile aliendelea na kuota ndivyo waliendelea na kumchukia. Kumbuka kuna chuki ile ya kwanza. The man is faithful, lakini he is no. He is, mimi nataka tujue hivyo. Hated, hatred, hated, and then kwanza hiyo, nataka hiyo. Kuna, unajua umewahi fika mahali unasikia kwamba mimi niko rejected kabisa. Aki mamangu ananichukia, baba ananichukia, ndugu yangu ananichukia. Kuna the source yake. Kuna the source. Huyu kijana akaendelea kuchuki. Lakini anachukiwa na familia, si baba, si mama, si baba, anachukiwa na brothers. Tunaanza na wapi? Yeye alianza kuwasema wakienda wakitenda mabaya anaripoti juu ya faithfulness. Juu ya faithfulness yake akaanza kuchukiwa. Ya pili naye baba akachukua step ya kuonyesha huyu ninampenda, kuchukiwa ikaongezeka. Ya tatu ndio hii, akaota ndoto na akawaambia niliota kila mmoja wenyu akiniinamia, hata baba hata mama. Kwanza ya mwisho kabisa ya baba na mama, baba alimkemea. Unataka kumaanisha nini? Ni kumaanisha kuna watu wapendi maono. Kwina aciari mahũraga ciana iria ikoragwo na maono. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na yeye siku ya leo ya kwamba kuna wazazi, sijui kama ni wewe, sijui kama ni mimi, sijui kama ni wewe ama ni mimi, kwamba mtoto akiamka asubuhi akwambie mimi maono yangu ni labda tuseme ninunue baiskeli. Unamuuliza ate baiskeli, nguo, hata slippers uko nayo? Umewahi jinunulia slippers? Kanso hiyo kitu na nisiwahi kusikia ukiongea tena. Jacobo weka yako, si umeweka yako sasa? Sijui wewe ni kama Jacobo. Jacobo alisikia maono ati hata mimi nitamuinamia. Akamuuliza unasema nini? Umeota nini? Hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto. Kwanza hiyo ni maono. Hiyo ni jambo ya kuongea. Ati hata mimi nikuinamie. Lakini hata hivyo aliweka kwa moyo, aliweka kwa moyo. So the ndoto zikawa mbili, akaendelea na kuchukiwa. This faithful man akaendelea na kuchukiwa. Anachukiwa kwa vile ako na maono. Kumbe kuna watu wanatuchukia kwa sababu tuko na maono. Kuna watu ambao wanachukia maono. Unaweza ukawa wewe ni bibi, lakini unachukia mume kwa sababu ako na maono, na labda yako ni kupanga vile utakula ama kuvaa. Unaweza ukawa wewe ni bwana, lakini unachukia mke kwa sababu ako na maono kukuliko. Kwa kazi yako ni kuipiga. Akiongea tu unampeleka chini.
Akiongea tu unasikia unasema ya kwamba ai, huwezi. Kwanza maono yenye umeongea juu yake hiyo ni ya akina fulani, na unaipeleka kwa neighbor ama kwa aniko. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi niko out of topic juu ninasikia ikiwekwa ndani yangu, ni kumaanisha ya kwamba ukiona Jehova akituleta pamoja ili tuelewe mambo na familia, ni kumaanisha familia nyingi zenye ziko hapa tuko hivi hivyo venye unasikia tukisoma. Maana mwathani ndangĩiyũra irio oĩ gũtĩ na arĩi arĩi nĩ njũĩ mekuo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgoci. Sijui kama wewe ni vision killer. Are you a vision killer or you are vision drainer? Wagũtũma kĩoneki kĩgucue ati kugucua kugucia tara miaka. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. No gukura ringi utekumenya, no wike kiundu utekumenya ta muciari bila kujua kuna kitu kiko ndani ya mtoto. Ninaomba tafadhali, kabla hujakikemea, angalia vizuri. Eni tondu gwi ciana ungikemea rimwe pa atiganirie. Maana strength zetu na weakness zetu, they are not the same. Kuna mtu ako very weak, akisuggest kitu tu kwa mke wake aambiwe no. Naona venye nafanya mkono asa asa sasa na ukali na asa tebingweno ona mundu undu wiciragia we twiyaribu nyumba. Kai umuthi muthing'ithekia nitubunja na Ruben sawa sawa. Umegongwa maono yako imegongwa mara ngapi? Tutafunzwa na yeye. Whoever mwenye anagonga hiyo maono ujue ni vision killer. Ni mũragi wa cione. Cioneki, na tutafunzwa na yeye. Tutafunzwa na Yusufu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa familia zetu wale wako wengi huko ni wakuua nini? Kila tebingweno kotarona. Na hakika ukiangalia ni kweli. But where there is no vision, yes. Kũrĩa gũtena cioneki andu mekaga atĩa kĩti? Nĩ gũthira andũ mathiraga katugiage icioneki. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninajua hii ni dream, lakini ukumbuke ni ya kesho. Kuna wengine hawata dream, lakini watawekwa in their spirit. Waanze kuona hata nikimaliza ibada ya leo kuna watu watakuwa na visions kali. Uri umenyereretie andu othe meragwo kiroto kiria urotete andu amwe no magikirie. Umbaya wa although ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, umbaya wako na mimi, tafadhali, umbaya wako na mimi ni kwamba unaamuka asubuhi unapigia Ruben simu, "Ruben, niliota." Unaamuka kabla hamja kunywa kushare bila kuelewa ama huyu ni the vision drainer ama the killer. Kwa hivyo ikiwa wewe ni weak, sorry, weak, nikitumia jina weak, si ati I'm strong, sisi sote tunafunzwa na Jehova. Ikiwa wewe ni weak, kwamba ikigongwa unasema nigikare after all kirari kia family. Na after that unaenda kununua manguo, unaenda kwa luxuries zako, na hiyo inaisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa wewe ni weak, una divert. Ikiwa wewe ni strong ama uko mature, ugwikara nginya gikinye mavinda ma ningi tutigiciaga. Haleluya. Ama unatafuta wakati wa kukinena. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwĩ cioneki imwe tutaragia twambagiria kurutithia wira. Maana ninasema katika familia ya Kristo, sisi sote ni sisi tu familia ya Kristo na familia zenye tuko nazo nyumbani tumejawa na vision killers and the drainers. Mundu wa gukwira kioneki kwanza.
Sasa ũngĩmũtonyia bo nĩ mũthikabora ma. Ate ukimwingiza pale muwe na yeye mutaenda pole pole. So lazima ujue mwenye unaambia vision, mwenye unashare na yeye about your vision. Jina la Yesu lipewe sifa. Luto nilikuwa nje tafadhali. Nilikuwa nje. Nilikuwa nje. Na ninajua nitarudi. Naomba kuna mtu ana request tufungiwe hii. Baba Muthoni funga. Naona kuna mtu anateseka juu ya hiyo baridi. Funga moja uache moja. Funga yenye iko karibu, yenye ilikuwa karibu na wewe. Aha, hiyo iko sawa. Hakuna haja ya kufinyiliwa. Ni unasema ni kitu mbaya. Yes. Inaonyesha faithfulness. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tumefunzwa na yeye na tena tunafunzwa na Jakobu. Rĩu tuwikire bau wikire wi muciari wa muthemba ũrĩkũ? Tuachane na wazazi, twende kwa ndugu na Rube na Miriam. Ni wao wako karibu na mimi. Wacha niweke wenye wako karibu na mimi. Ni nani Vision Kira ama wanajua? Jina la Yesu lipewe sifa. Wanajua. Wanaelewa. Naomba tusaidiwe na Jehova. Tuigue mundu agia na kioneki tukagikira hinya. Ninaomba tupewe hiyo neema ya kushikilia visions za watu mpaka zinafika to the destiny. Tusiwe watu wa kuua. Jina la Yesu lipewe sifa. Na watu wenye wanaua sana vision za watu wanakuwa na wivu. Ni andu ao ruitho, ruitho na wiru. Wiru, wiru na ruitho. Na they are very selfish. Wanapendanga wawe ni wao. Ni mimi, ni mimi, ni mimi nilifanya, ni nini niliandika kitabu, nini? Hakuna mahali utaapia. Nini nilitokea kwa Yusufu? Maana anatufunza siku ya leo. So akapeana dreams zake na zilikuwa mbili. Baba akamkemea, lakini nafurahishwa na yeye alikemea na kuweka. Labda ilikuwa ni neema ya wakati huo. Na tulisema kila mara ni vyema uelewe neema yenye imebebwa na mzazi wako, ndugu yako, dada yako, mke wako, pastor wako. Sijui leo nimebeba gani. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ukigundua, ukiambia mtu vision yako anaiweka chini ama mpaka mnaenda ivati kwake ama we yako inaisha, unamwekea mbodale. Si ati unamchukia, ni kumwekea nini? Hai, na ndĩraigua andũ aingĩ makĩnjarĩria ma. Koguo nĩ ma vision karia ndĩ na kira, kira, ma, nĩ makiro, kira, kira, kira. Unamwekea mbondale lakini unaendelea na kumpenda. Unaendelea na kumpenda. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwamba kuna ndoto yenye siwezi nikamwambia. Ati niliona, nikaona, nikaona, nikaona. Atajaribu juu chini kwamba haitatendeka. Ikiwa yeye ni vision killer. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hiyo ni kumaanisha ya kwamba season hii yenye tunasoma, season hii, nasema season hii kuna visions nyingi zimeuawa. Ukiona tukifunzwa na Jehova in this chapter, nisione kinyingi muno ni njurage. Na maana tuko season ya repair, ninaomba tafadhali uamuke wote tena na uendelee. Jina la Yesu ndugakue ngoro. Urota ringi. Rota ringi. Jina la Yesu lipewe sifa. But this time ukiota, tafadhali ninaomba uchunge mwenye unaambi. Na iendelee, hiyo iendelee. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Basi nasema tena na nirudie, maana visions nyingi zimeuawa na labda your wife, your husband, your children even. Ona ciana nĩ ciũragaga cioneki. Ũkĩigua mami etwo analogo. Ati siku hizi si kama wakati wenu mama. Rĩu nĩ kĩoneki kĩa analogo kĩroragwa.
Siku hizi mam, sisemi ni Ruben na nini, naongea. Siku hizi mam sio kama wakati we. Yes, kuna sense. Unaweza ukawa labda wakati unatumia hiyo siku hizi unaua mama. Labda unaua mzee, unaua vision yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tutachunga kutoka saa hii, ni kumaanisha karibu sisi sote tumewahi ua. Runo tuigwe thĩinĩ wa ngurubu ya Kaini. Kuwa nini? Vision. Jina la Yesu lipewe sifa. Akaongea. Sasa akaongea, wakaendelea na kumchukia, na ni kumaanisha wengi wetu hapa kwina athuri rejected, mena rejection. Na unajua ukiitoa nyumbani na kwambia Juma husband ni mwalimu, akitoka nayo nyumbani kukiwa kumbaya, hata akienda si iko tu. Alinjektiwa pale nyumbani, ukienda isipokuwa uwe mwerevu ukatae, unaiacha huko, unatembea free. Wengi wanapepa mpaka kule ni kazini. So ukiingia huko, Kate, huko. Till you are rejected. Sijui kama tumewahi ona hivyo. Ni ndu igitumaga ngoro ingimeneka. Maiti mbi wamenekirie oroko. Au. Hallelujah. Saa hii ninapoongea hivyo nimekumbuka mtoto mwenye ako hapa. Na nimekumbuka saa hii, tafadhali mzazi anisikize. Ako hapa katikati yetu, ametusumbua we kwa muda na tunakaa tukisema tuwe macho juu yake. Nimekumbuka mama yake alikuwa anataka kuwa na kangao, akapata boy. So Kate, meaning yake? Thank you. So hata akiwa hapa kila mtoto anamfanya nini? Si tusome. Akiwa hapa kanisani, akiwa shule, kenye kinatendeka kimbaya ni fulani. Fulani ndiye alifanya hivi, fulani ndiye alikumia choo, fulani ndiye alirarua kitabu, maana alichukiwa akiwa kwa tumbo. Ndio out of topic tafadhali. Alichukiwa akiwa, naomba tujitayarishe wale ambao wako rejected. Na unasikia hakika mimi niko na rejection, lazima kuwe na source. Na siku ya leo tutaenda kwa the source. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha niendelee. Kwa hivyo akachukiwa juu ya kusema kwamba ameota. Hawa ndugu zake wakimuinamia. So siku moja, I'm still in the same chapter. Siku moja huyu Yusufu, maana he was faithful, akatumwa kuangalia ndugu zake. Na walikuwa mbali, na akaenda, akakubali kwanza. He was very faithful, very obedient. So faithfulness ni brother ama ni sister wa obedient. So akaenda, of course angepeleka, na akaambiwa uniletee ripoti. Kwa hivyo babake alikuwa amefurahishwa naye sana kwamba akienda ataleta ripoti mbaya ama nzuri. Na hakuna atekuficha ati anga huko Juda sikumuona nilikuta hao wengine. Ni kuongea ukweli. So faithfulness ina kwa faithfulness lazima tuwe watu wa kuongea ukweli. So akatumwa akasunguka huko nyikani, lakini finally akawaona. So akiwa karibu na wao wakamuona. Juu kumbuka amechukiwa. Remember the man is faithful and he is young. Amechukiwa na hao wengine na matiarĩ ma nyina ũmwe, marĩ ma ithe ũmwe. So wakamuona ndiye ule, ndiye nani huyu? Mũroti. Mũroti ũrĩa nĩ worĩkũ? Ni ũcio mũku. Na tena ako na ile nguo sasa, na sisi hatuna. Ndiye ule amekunja, na wakampangia vile watammaliza. Kumbuka lengo lao kubwa ni kumaliza hizi dreams. Naomba tafadhali usiwahi kubali kuua vision ya ndugu yako ama dada yako. Hata ukiona hutafika pale, wacha vision iendelee. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakampangia na ikawa hivyo kwamba tunammaliza leo. Leo ni, lakini first born yao akaona, si vyema tusimuue, akasema awekwe kwa kisima, na alikuwa amepanga akiwekwa after that atamtoa. Then ni nini kilitokea? Tuendelee na kusoma kiti, tumefikisha wapi?
5.
Twende 21.
21.
Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimuguze, ili apate kuokoka katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakishukua ubani na zeri na manemane, wakasafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuifisha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimudhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyibiashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu.
Enda 36.
36. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
So finally, juu hao walikuwa wamemchukia na wakamreject, walimuuza na akauzwa Misri. Na sasa tutaenda 39, chapter 39. Sasa ameuzwa na wameachana na wao wakifikiri wameua vision. Meciririe mamwendia ni moraga ki? Wacha ninene watu wachache pale, maana ninajua kuna watu wamekuwa na visions nyingi kali kali kali, na kila mara wakipanga kitu kinaamboti. Omabanga undu ukarega guthie na mbere, omabanga undu ukarega guthie na mbere kila wakati, na wamejaribu mara nyingi sana. Na wengine nao ni wale wameota mpaka ikafika mahali wamechukiwa na watu wao, wamekuwa na maono iliyo juu mpaka wamekuwa rejected. Wengine wanarejectiwa na wazazi, watu wao, wengine ni maneighbors, wamekuwa rejected kila mahali, wamechukiwa kila mahali juu ya visions zao ama miradi yao, na kila mara wanatafuta venye wataimaliza. Na ndio maana unaona wengine wao wakiwa warogi. Ukona na iyo brother na ni muro? Na nia yake kubwa kwanza, lengo lake ni auwe kenye uko nacho. Si ati auwe neighbor, ni wewe. Lakini tunaambiwa nini? Kwamba walipanga vile watamuua, lakini mmoja wao Yuda akamuokoa na akawekwa kwa kisima, alafu akauzwa. Wakifikiri ati na walisema kwamba tuone kwenye atapeleka hizo ndoto zake. So ningependa ni kuencourage wewe ambaye uko rejected na uko na maono, labda ni mtoto anafanya ishe, ama ni mume, ama ni mke, ama ni mtu wenu, ama ni baba yenu, ama ni uchawi yeyote ile, na unasikia ni kama sasa hauna kenye ulikuwa nacho mbeleni. Ningependa niseme kwamba kuna mtu anatumiwa na Jehova akusongeze mbele. Tuelewe hivyo. Kuna watu wanatumiwa na Jehova. Lakini inakuwa ni wewe ukisikia kama mtu Utasikia vibaya. Juu imagine sasa umewekwa kwa kisima na ni ndugu zako. Hata wewe uko na rumu ya kuwachukia. Lakini tunaona akiwa kwa kisima pale, ikafika mahali sasa wa kufika Misri, na ninaona ni wengi sana bado meithimaini. Dry well. Ithima kundu gutena kindu ni sawa wako, kuna mahali wako lakini hawana usaidizi yeyote. Labda waajiriwe kama maid, labda waajiriwe pesa kidogo sana, maana kwina haria maiki eni, kwina haria maiki eni aria matona andu mangi marutaho maturago hau. Kuna wengine hata wanjawahi tolewa kwa shimo, lakini wangali wako na visions zao, wanakumbuka visions zao, na visions zao itirisi ya kinyanira. Ndoto zao bado siko. Ninakwambia, ninasikia na ninasikia ya kwamba kuna mtu hapa kioneki giake aragio gikarikunwa, akiongea tu kinagongwa, akiongea tu kinagongwa, wengine wanaigonga na uchawi. Lakini ningependa tufunzwe na Yusufu siku ya leo. Ni sawa iligongwa, akawekwa kwa shimo. Remember he is faithful. Ndiye huyu akauzwa kwa mkubwa kule Misri. 39.
38. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba yule Mumisri. Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaasha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami." Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosea Mungu?" Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, "Lala nami." Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia, akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwashilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, "Angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia, akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo, akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu, akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanya.
Thank you. Naomba tusimame kwa dakika chache. Najua sasa hiyo kusoma watu wakiwa wameketi, wengi wao labda wameenda nyumbani ama mawazo imerelax. Kidogo tu nielezee dakika chache tu tukiwa, alafu nitawaambia mketi wale wataweza. Ikiwa utaweza, naomba uketi na usilale. Hii chapter 39 ndiyo itatufunza mengi juu ya faithfulness in our work, na wale ambaye tunakaa na wao tutafunzwa mengi nayo, kwamba Yusufu alisukuma mpaka Misri akauzwa kule na akaingia kwa mtu mkubwa kwa serikali hiyo ya Misri, akaajiriwa kama nani? Kama nani? House boy, house helper, whatever. Yeye alikuwa tu wa kazi ya huko nyumbani, lakini alipata kibali. Kumbuka wale waliua ndoto, wale walisema kwamba wamemweka kwa kisima na wakamuuza, walikuwa wakifikiri wameua nini? Ndoto. Kumbe wanaipush. Sio kama uko na mtu ambaye anakaa tu akikuweka chini, naomba usikufe moyo. Endelea kuombea hiyo ndoto yako. Usimchukie, maana Jehova alikuwa ananionyesha wengi wenyu hapa wamejawa na bitterness juu ya mtu fulani. Nilijaribu kumwambia tufanye hivi, akaweka stopper. No, wewe hakuna kitu unajua. So they wako na lot of bitterness. Lakini ninaona hata ya Yusufu kunaweza kuwa alikuwa nayo. So wakati alifika pale na akapewa kazi na huyu mkubwa, alifanya kazi na njia ya kuwa mwaminifu kabisa. Kila kazi yenye alikuwa akipewa na yeye, mpaka akawa sasa ndiye mkubwa katika nyumba yake. Lakini aliambiwa nimekupa kazi yote, akawekewa mbondale, lakini si ya kazi ya kitanda, that is. Alipewa yote, lakini ya kitanda na bibi yake kuna mbondale. Ni kama vile Adamu na Eve walipewa mamlaka yote kwa shamba la Eden, lakini wakaambiwa kuna mti uko na wapi? Naomba tuketi sasa, najua nitamaliza haraka. Tuketi, sio kila mtu anaweza kusimama masaa mingi. Nasema ni kama hivyo, mimi niliandika pale tu nikasema ni kama vile Adam na Eve. So akaambiwa kuna ni sawa, unaweza kukula, unaweza kufanya lolote, mpepe umbeleke, lakini kwa kitanda na yeye no. Hiyo ingine ni yako, uko huru. Lakini ikafika mahali sasa. Sasa hiyo ndio, sasa hapo ndipo tutaona faithfulness sasa kwa wale ambao wameajiriwa ama wale ambao wataajiriwa Ama wale ambao wako kwa ofisi fulani yeyote ule. Sasa tunaona kwamba mtu akiwa faithful anatamaniwa na kila mtu. Karagacuthĩrĩrĩtie ũguo mũndũ faithful. Embu angalia mtu very hardworking na ni faithful. Ni either ni a woman ni faithful kwa familia yake ama kwa mume wake ama kwa watoto, na kuna kazi anafanya na anafanya vizuri. Wanaume wale wengine wengi wanakaa wakifanya nini? Ni last. Ti wendo last. Wanakaa wakifanya nini? I wish anaweza tu kuponyoka kidogo awe wangu, ama akule hiyo mali, si ati hao wake, akule kenye akona. So sasa kwa Yusufu, kumbuka he was young, ali teenager by the way, he was very young. Na ni kundu riu akona freedom kukurani, hakuna nini, mipaka tu ni kule kwa bedroom, huko kwingine akona freedom. Sasa naye mwenye nyumba, that is the wife, kulingana mimi naye akawa na rust, na sikumpenda, si kwamba ati alikuwa naye ni vision kila mwingine. So kwa maisha ya Yusufu alikutana na watu wa kuua nini? Eni, na nimwambie hapa wale ambaye tumeamua kukaa kwa Yesu tuachane na mambo ya immorality. Ungienda wira uria winaguo uture na ukorwo mwega, tutigane na utharia. Iyo tutirauga ameni. Uguo niguo kuri. Utharia koninaga wira. Hata ikiwa ni wale wanasoma kama Miriam na wale wengine na wale watanisikiza after this. Ikiwa umeamua kukaa faithful to God, endea na hiyo njia, usichanganye. Sio siku moja uko kwa Mungu, hiyo ingine mwili unakucontrol. Jina la Yesu lipewe sifa. Ungependa kudumisha kenye Jehova amenena na wewe, ameweka ndani yako, remain faithful to God in every season. Remember, tuko kwa in every season. Kumbuka kuna season yenye alikuwa nyumbani, hii ni in a foreign land. Kundu ataramenyeka riu, kundu abetwo ma freedom, kundu ena kibesa. Oh, mbeca ndakuthaitha ni njũru na ni njega. Huyu mtu sasa ako na freedom yote, freedom yote, lakini mke naye akaona kijana mwenye anaweza kulala na yeye, lakini Yusufu alisema no. No, ungienda kuuraga kioneki ni wambĩrĩrie ũtharia. Ai, tũtingiuga ameni. Ka tũtarauga ameni nĩkĩ? Yes. Mimi nilikuwa napendezwa na lady, a lady alikuwa anatoka area ya Kathoge, PI area hiyo. Na ati ungemwangalia hivyo ungefikiri nini nini, lakini alikuwa ananiambia mimi pastor ninajua hata ikiwa kazi yangu si kubwa, ukimix kazi na usherati kazi inaisha. Kago tena imeni niki? Uguo niguo kuri. Uguo niguo ko? Haleluya. Aya, mikono yenye iko juu ni chache. Haleluya, haleluya. Yes. No wende kioneki gyaku giture. Ona sasa ninafunza tu kidogo na how to kundumisha nini? Vision. Vision yoyote yenye uko nayo, kioneki gĩothe wĩ nakĩo, ũrĩa ũngĩbota gũgĩtũria na gĩtũre gĩcainĩte. Yes, ni sawa utapitia many stages zenye ziko na challenges. Challenges zingine ni za kufanya uende mbele. Yes. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na mambo ya kuwa faithful kwenye umeajiriwa ama kwa kazi yako ama mahali uko, gukorwo wi mwihokeku. Ukisikia mtu ambaye anakuambia kwamba anakupenda, anakupenda, anakupenda nini? Riu to yenda gwake riu. Huyu ako na mume wake anampenda nini? Anapendwa nini? Ni lust. Ni kĩu? Nini? Si upendo, ni lust. Na ukisikia familia ya Kristo tukifika pale, wengi wetu wako na nini? Jina la Yesu lipewe sifa. No wende guturia kiwira kiu giaku, ndaguthaitha ikara wi mwihokeku. Watu labda watajua, hawataona maana mambo mengine yenye haijulikanangi wewe, lakini ukumbuke kunaye anaona zaidi.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Yusufu ndiye huyo akaambiwa mara ya kwanza, ya pili. Kumbuka mko na mtu anakusunguka na niye anakupe kila kitu na anakwambia kijana, nataka kulala na wewe. Wengi wao wanasema ni ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ndĩngĩekire, ndonire nĩ abinga mũrango ngĩkiuga nĩ sawa, ndonire nĩ ngũbutwo wĩra, ndingĩathire kũ pastor, pastor ndingĩekire atĩa, ndingĩacokire kũ, wamenya na kũrĩa ndĩ mũrejecte mama Njagi, na kũrĩa niko rejected hata si ni kweli? Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa uko faithful, wakutese anje, Jehova atakuokoa. Jina la Yesu lipewe sifa. Koguo rĩu ndũkona kĩgwatio atĩ ndwerwo nĩ werirwo nanga we ugire ii atĩ ũcucĩte bau wĩcuca ũkiugaga ii ndakandarigirwo nĩ bũrĩa ngũmwĩra. Hivi utaingia tu ujifunge naye muwe na sota vision pa hiyo ni milele na inachukuliwa na mwingine, si ndivyo tulisema? Ikiwa kwa ni faithful na to small things, inachukuliwa inapewa mwenye ako faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi ninajua hapa kuna watu walikuwa na maono, maono, maono na ilikufa. No Ngai witũ no ihinda rĩngĩ. Maana ndio maana tuko season ya repair, ya restoration. Ndugakĩmene mũno. Ai, gũtĩ mũndũ Ngai. Ndugakĩmene. Tuko season ya repair. Lakini wale ambaye tutigarĩte tutari tũrakinya bau bakuga yes. Kane milioni uria yes. Tuteakinyu bau. Tafadhali naomba tukase, tukase, tuambie Mungu atusaidie. Tuambie Mungu atusaidie, maana maovu ni mengi yanakutana na mwenye haki, lakini Jehova anatukomboa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo tunafunzwa na Jehova siku ya leo. Yusufu huyu mama akamtamani. Kumbuka ni mama na kijana, mama na eni mama na kinakauga enji nendo Ruben. Yes, just yes, niko kurerwa kwanza siku hizi. Niliona Facebook, sijui kama ndadi aliona ama Ruben whoever, arĩa mena ici cia kĩrĩa rĩu cia kĩrĩu. The first page ilikuwa na mwanamke wa 80 something na kijana wa 20. Sijui kama kuna mtu aliona. Walikuwa wamependana wakiwoko huko na kuoko walking walking, na mama alikuwa hata analipa. We. Na hata walikuwa wamepanga kuwa na harusi. Hai, sijui kama kuna mtu aliona. Nani aliona? Mimi napendanga kuenda kwa hiyo page ya kwanza niangalie. Na ninafuatilia sana. Maito, thank you. Thank you. Asiumangia ati kama rugaga ati ni holy kiria. Thank you. Hizo zinatufunza. Mimi ningependa naomba nikikuombea, maana kuna watu watabarikiwa na Jehova hapa hapa. Tulikanire tuturie ki tithayo turaturia kiwanja gi kwihoke nini tutadumisha. Mimi najua hivyo. Hata ukipigwa, kumbuka, lakini ukumbuke kuna kupigwa. Ya nyima ndaria maundu mega matherie, sawa, acha tuende kwa hiyo ingine. Ukumbuke kuna stages zenye utapitia. Kuna stage na zenye utapitia sana ni kuwa rejected. Kuwa rejected, kuonyeshwa kwamba haujui, kukosa kupewa nafasi ya kufanyisha kenye unajua kazi, kufunikwa. Kufunikwa. Sijui kama kuna mtu ako kati yetu na saa hii amefunikwa. Kirimani. Na ni mundu wao amwikirie. Riu kinakorwo wi kirimani kia mandeni. Na ni mundu wanyu. Maana aliona umepanda. Wanjagi nuranjigua. Maana umeona agigwikia uri mwatia katuone kuria ekuthie. Lakini Ngai ekuo. Hallelujah. Na ninajua labda wale ambaye ni wageni, labda waliwekwa kwa shimo magikora me mwea. Ndiregua no nginya kwa twi airi uguo athatu kuo. Airi athatu kuo. Waliwekwa kwa shimo wakajikuta wako wapi?
Mwea sasa hawajui waanze wapi. Hawajui waanze wapi. Kwenye walienda na wakakuta bibi yake nani? Potifa. Potifa. Kwamba hakutakii uendelee, anataka kulala na wewe. Yeah. Yeah. Mashimo ni mingi. Huyu ni mwingine naye vision kila kabisa. Ukaroraga biũ rĩu tigaria kabare mairima we. Kaba irima gukira. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Yusufu alikataa. Alikataa na akajaribu kutoroka. So wakati alitoroka, huyu bibi akaachwa na nini? Na nguo hiyo ya juu. Ndio kana kiabro ni keti. Akaachwa nayo na juu. Sasa alikuwa amepanga venye itakuwa, akapeleka mpira the other way round. Kwamba akaita watu, "Kujeni muone huyu mtumwa mwenye tuliletewa Kenya amenifanyia," na ni uongo. Ndiũĩ kana wĩ mũkinyu to that level ya andu makaragia ũru waku na ni uongo, ujue ni uongo. Sio kama umewahi fika to that level kwamba watu wanasema wewe ni fulani, ni devil worshiper, anga wewe ni nini, wewe na ni uongo. Wikire vinya. Ikiwa unajua ya kwamba kenye wanaongea si ya ukweli, uendelee. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo huyu bibi yake Potifa akaongea, akaongea, kisha Yusufu akawekwa kwa jela. We, ako kwa jela sasa. Tunaangalia maisha ya Yusufu, ni ndiwe kwi mundu ungi mena gutuika faithful riu. Kumbe faithfulness itanipeleka kwa jela. Afadhali hivyo. Huyu ni Yusufu, hatujui yako. Mungu akiona kwamba labda utaweza, inaweza labda ya vision yako inaweza kuendelea kutoka hapo. Wengine sasa nikisema kwa jela ni kumaanisha ya kwamba wenye wananisikiza saa hii ni mabetukire ici cingi ciothe no ni obe. Na ubiria wengi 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 wao wako sawa, wamepita hizi yote. Wamechukiwa lakini wameendelea na wokovu. Vision zao zimeuawa, zimefunikwa lakini wanaendelea. Lakini the level they are now wamefungwa. Either wamefungwa miguu wasiendelee, either wamefungwa mikono wasiendelee. Kwa dakika chache angalia area hiyo. Sijui kama uko gerezani. Sasa tupite hiyo. Akiwa pale gerezani alikuwa pia na kibali. Nafurahia Mungu kwamba wale ambaye wako faithful, Jehova anawape neema, neema na kibali. Akapata kibali na pia mambo na kutafsiri ndoto ikamfanya sasa awe mkubwa. Tuna mwisho kabisa ikafika mahali kwamba kule ndugu zake walikuwa kwenye alitoka sasa kwao kukawa na njaa na wakaja kununua chakula na huyu akawa ndiye boss. Mwisho akawa wakamuinamia. Uguo niguo guthiaga na cioneki twekara twi ehokeku. Tungikara twi athingu na twi ehokeku, Ngai witũ ni akinyanagiria iroto citũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kwa nini tunasoma matokeo ya being faithful to God in every season, in every season. Either mambo ni mabaya ama ni mazuri, ndugatuikage ati wi mwihokeku rĩrĩa maũndũ meme. Asubuhi nikinja nilikuwa kwa barabara at around 6:10. Thinasara na ndagika 10 nyuma baura mini. So mimi niliangalia nikaona mwangaza. Na guti ngari juu nilikaa kama dakika 20 hivi nikingojea ngari. Lakini mwangaza ilinifanya na tuombee mvua. Nilikuwa ninaona huku kwenye jua inatoka ni kama kwiundukiuru fio. So na kukuwa na jua maana kulikuwa 6. Na unaona Jehova ananena nasi kuwa faithful in every season. Naomba Jehova atukumbuke na atupe hiyo neema. Tutue riu na tikanda uga kugie na ng'aragu singependa hata mimi juu ndona ni ndithi. What if kuwe na njaa? Na sisemi kwamba iko, tafadhali mimi sisemi. Na vitu zinaendelea na kupanda, utaendelea kuwa faithful? Ni usuni ekawega uga a. Thank you. Tumubora borere irobe. Kwa hivyo watu wengine nauliza wewe, Kaindende nauliza wewe. Wewe? Na wewe? Tunaongea mambo na faithfulness. Tugekara twihokeku. Unjue hii ni mtihani ya vision zetu sasa. Kitu kinaweza kunja iwe ni season fulani, season fulani, lakini unatestiwa faithfulness. Season to be faithful in every season. Jehova tusaidie. Jehova tusaidie. Tondu ng'aragu ingineneva muno ni wona nginya atumia ni mauma kwao kana athuri nundu wa gwitua muno indo akamba kuthikiria Misri. Ukona mume hataki kukaa kwake. Jehova tusaidie kuwa faithful. Jina la Yesu ama mke, even watoto. Si ni kweli? Jehova tusaidie. Mimi sijui niliona nini upande wa East, niliangalia, sisemi mimi ni professor, tafadhali unyite wega. Ndio wotivu sasa kuendelea hivyo. Kiangazi iko na vitu zinaendelea kupanda. No tuguthie na mbere na gutuika ehokeku munene. Faithfulness in every season. Ndio tunafunzwa siku ya leo. Tuangalie hizi stages tuone. Kuna wakati alikuwa kwao na alikuwa mdogo sana, ndiye huyu ni employed kundu gutari kwao. Ndiye huyu ako gerezani, pia he is faithful. Akawa sasa in charge ya chakula. Very faithful also. Mpaka nginya Ngai agikinyaniria kiroto gia. Kwina stages. Wale ambaye tuko na maono ya miaka yenye inakuja, naomba tukipitia kwa mambo magumu to remain faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiremain faithful, nisome tu maandiko kama mbili tujue the benefit of being faithful to God. That is, tulisoma tena Saburi 31:23. Saburi nasikia niitafute na Kikuyu ili tuiko rahisi, lakini soma na Kiswahili. Saburi 31, benefit of being faithful, good result to God. Zaburi
31.
31 verse 23.
Bwana huwahifadhi waaminifu, hulipa
Endai Mwathani inyuothe andu ake ehokeku, andu aria ehokeku Mwathani nĩamamenyagĩrĩra. Aya, tusikie hiyo. Andu aria ehokeku Mwathani nĩamamenyagĩrĩra. Sijui kama tungependa kulindwa na Jehova. Na sisi tufanye nini? Tuwe waaminifu kwake in every season. In every season. Akorwo kwina undu waugire urikaga, wikage mahinda mothe. Jina la Yesu lipewe sifa. Ya mwisho naye tutasoma katika Proverbs 28:20. Hii nilitextia wachache mpaka wakashindwa hai. Thimo 28:20. Mundu mwihokeku arituraga arathimagwo. Ni uguo. Hata tunapoangalia maisha ya Yusufu tunaona anapanda tu akipokea favor, although kuna mateso, kuna temptations hapa na pale. Icio igeranio ta icio no nginya cigiuke, ni igeranio cia gugwikia mbere. Akitoka kwa Potifa aliingia kwa ya gerezani. Gerezani akapewa knowledge ya kutafsiri ndoto. Si ni kweli? Alikaa kwa muda akatolewa huko na kutafsiri ndoto. Kwanza alikuwa na ndoto, mwishowe alikuwa wa kutafsiri nini? Na isiyo rahisi.
Akitengenezwa. Wengi wetu tuko katika hiyo area ya kutengenezwa na Jehova. Najua bado kiria Mwathani eranĩire tutiri turakinyitira. Naomba tuvumilie, tuwe waaminifu, maana tumesikia wale ambao ni waaminifu, Jehova preserves them. Ni amamenyagire, ni amamenya ona wakora Potifa Mwathani no arĩgwĩka atĩa? Haleluya. Alafu tunaambiwa kwamba mundu mwihokeku arituraga arathimagwa, na ndio maana unaona inawekangwa mipaka sasa. Riu andu magagikirwa ngura, ni andu magagikĩrĩrwa ngũrani, kwĩ mundu continuous na ũngĩ nĩ rita rĩmwe kũhĩtũkĩra. Nũgũkũdepend na wewe. Naomba tusimame. Ikiwa basi tuta remain faithful in every season, ati kwamba kuna wakati tuko faithful, kuna wakati hatuko faithful. Then oguo noguo kũrĩkorwa kwĩ hĩndĩ ya kũrathimwo na ya kwaga kũrathi. Aha, if you are not faithful in small things, tu tonini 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 tu tonini muno tu tonini, basi tuliambiwa kwamba ikiwa utafanyiza kazi hautakuwa faithful, inachukuliwa inapewa mwenye ako na mi. Na ndio maana tunaona wengine wanaendelea kupanda kupanda kupanda. Jehova atukumbuke na tusaidie na tupewe neema na Jehova. Unjiguire tha ugicerera andũ arĩa angĩ, Wako unje kwangu, Mungu wangu nisamehe. Mwite Yesu, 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 unaomba unisikie. Unapozuru wengine, Jehova usinipite. Mwite Yesu, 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 unaomba usinipite. Unapozuru wengine, naomba usinipite. Tuenende mbele za Jehova kila mmoja wetu. Tubu, tubu. Ikiwa wewe ulifika mahali ya kucompromise kwamba ukitukania, ukitharia, ukithukangia wira waku, ukiuma nja, ukiovercome ni lust, na wari na kioneki gikithira, ulikuwa na vision ikaisha, maana lust ilikuweza. Naomba utubu, tubu, tubu. Na ndio maana tuko season ya repair, repair, repair. Mayando robori babo yanda ribabo zekete yando. Naomba utubu, naomba utubu. Unapewa nafasi ya kutubu, umepewa nafasi ya kutubu, maana tunaambiwa katika Proverbs 28:13 ati uria uhithagirira mehia make ndangigacira, indi uria umuimburaga na gutigana namo nĩaiguagĩrwo tha. Ambaye afichaye dhambi zake hawezi akaprosper, lakini mwenye anakiri dhambi zake na kuachana nazo anapata rehema, anapata rehema. Hata siku ya leo wenye watakiri dhambi zao watapata na kuachana nazo watapata rehema, watapata rehema, wataanza pamoja na Jehova, wataanza pamoja na Jehova. Mayando robori babo yanda ribabo shekete yando. Kama kuna area umesikia kwamba ungependa neema, ungependa neema kutoka kwa Jehova, ni area gani hiyo? Ikiwa umesikia mahali, inua mkono wako juu nikuombee. Hiyo ingine ya kurepent, kujipeleka kwa Bwana, mtasemesana na yeye. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu, tumejua kwamba ni area ya watoto, ya chuki, kuwa rejected, kuua maono ama maono yetu kuuawa. Tuko area mfalme, tuko pale, sisi sote tuko pale, wengi wetu tuko pale. Labda ni sisi tuna drain wale wengine wasisonge mbele kwa haraka, ama kuimaliza ama kuifunika. Jehova, twaomba utusamehe. Yesu tusamehe, Jehova tusamehe, tusamehe Yesu, tusamehe Mungu wetu, tusamehe sisi wazazi, na kwa niaba ya wazazi naomba utusamehe Baba. Ninatubu kwa niaba ya wazazi, maana tumeua watoto wetu, tumeua visions zao, tumeua visions za wale wengine. Kwa niaba ya wahubiri, tusamehe Mfalme, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Mungu wangu, tusamehe Mfalme. Mayando ribayando, tusamehe Mfalme. Wengi wetu Baba wamekuwa wakilemewa na dhambi ya usherati. Wakomboe, wakomboe Yesu, wakomboe Jehova, tukomboe sisi sote, uturehemu, tusamehe. Anza pamoja nasi upya Mungu wangu. We pray that Jehovah God you may repair us. Tulipie rita rĩngĩ, restore us Lord in the mighty name of Jesus Christ. Na nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha, umejawa na rehema, naomba uturehemu, uturejeshe kwa position zetu tena Mungu wangu. Anza pamoja nasi mara tena Yehova, naomba neema yako Yesu, maana hiyo ndio inaweza kutuwezesha kuwa faithful, ishuke juu ya kila mmoja wetu, iwe juu ya kila mmoja wetu, ili tuweze kuwa faithful in every season. Na tunaamini kwamba umesikia na wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tuseme amen, na mpokeeni hiyo neema in Jesus Christ's name. Amen.